Ndugu wanahabari, karibuni tena kwenye ukumbi huu wa Shabani Khamisi Mloo, ambapo leo tena CUF Chama cha Wananchi kinaongea na umma wa Tanzania kupitia kwenu. Awali ya yote, tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa na tunamuomba tufanikishie hili lililotufanya tukusanyike hapa. Tunawashukuru pia na ninyi wanahabari kwa kuitikia wito wetu na kwa kazi nzuri ambayo daima mmekuwa mkiifanya kwa weledi mkubwa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu wanahabari, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la CUF Chama cha Wananchi lilikutana Novemba 5 na 6 mwaka huu katika ukumbi huu wa Shabani Khamisi Mloo. Kikao hiki cha kawaida kilitanguliwa na semina ya siku moja kwa wajumbe wote wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa iliyofanyika Novemba 4 kwenye ukumbi wa hoteli ya Tiffany Diamond, Dar es Salaam, kwa hisani kubwa ya International Republican Institute IRI. Ndugu wanahabari, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa pamoja na mambo mengine lilijadili hali ya kisiasa hapa nchini na kukubaliana kwamba hali bado mbaya sana kwa vyama vya upinzani na bado hakujawa na dhamira ya dhati ya kuruhusu demokrasia ya kweli hapa nchini licha ya ahadi na matamko mbalimbali yaliyotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani mwezi Machi mwaka huu. Kuendelea kuzuia mikutano ya hadhara kimabavu na kuvuruga mikutano ya ndani ya vyama mbalimbali ikiwa ni pamoja na CUF Chama cha Wananchi na NCCR Mageuzi, na kuendelea kwa kasi ya kubambikiza kesi kwa viongozi mbalimbali wa upinzani na kutotekelezwa kwa ahadi ya rais ya kukutana mapema na viongozi wa vyama vya upinzani nchini ni miongoni mwa vielelezo vya ukweli kwamba bado demokrasia ipo kitanzini. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa pia limepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kuvamiwa na kuvunjiwa wamachinga maeneo mbalimbali nchini na kusababishiwa hasara kubwa na hata kupoteza mitaji yao. CUF Chama cha Wananchi kinaunga mkono uwepo wa taratibu za mipango miji na kwamba kila jambo lifanyike kwenye eneo lake mwafaka lililoandaliwa kwa ajili hiyo. Hata hivyo, kwa kuwa wamachinga waliruhusiwa na serikali inayotokana na CCM kufanya biashara zao popote bila ya kuingiliwa baada ya kulipishwa shilingi 20,000 ya kitambulisho cha ujasiriamali, CUF Chama cha Wananchi kinaamini kwamba serikali ilistahili kuratibu zoezi la kuwahamisha wamachinga kwa umakini mkubwa na kutoa muda wa kutosha katika utekelezaji wa mpango huo bila ya kusababisha hasara na maumivu kama lilivyofanyika na linavyoendelea kufanyika. CUF Chama cha Wananchi kinatoa pole kwa wamachinga kote nchini kutokana na madhara yaliyosababishwa na zoezi hili ambalo kwa baadhi ya maeneo lilifanyika bila kuzingatia utu na hatimaye kuwafukarisha wajasiriamali hawa. Ndugu wanahabari, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la CUF Chama cha Wananchi katika kikao chake cha tarehe 5 na tarehe 6 Novemba mwaka 2021 kilijadili masuala mbalimbali na kufikia maamuzi kadhaa. Yafuatayo ni maazimio ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa yanayostahili kufikishwa kwa wanachama nchi nzima na kwa umma wa Watanzania. Nanyi wanahabari. Moja ya majukumu ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ni kulinda na kuendeleza heshima ya chama kama inavyopatikana katika ibara ya 82 ibara ndogo ya kwanza kipengele E. Katika kutekeleza wajibu huo, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilipokea na kujadili taarifa ya Kamati ya Nidhamu na Maadili juu ya mashauri ya utovu wa nidhamu dhidi ya viongozi na wanachama 14. Pamoja na ukweli kwamba kila mmoja alikuwa na mashtaka yake, asilimia 50 ya viongozi hawa walishirikiana kula njama ya kukihujumu chama kwa dhamira ya kukipelekea chama kifutiwe usajili kwa matarajio kwamba wanachama wa CUF Chama cha Wananchi wangelazimika kujiunga na chama walichopanga kukisajili kwa msaada wa baadhi ya wadau wa CCM wasiopenda kuona demokrasia ya kweli ikitamalaki hapa nchini. Kwa kuwa maamuzi ya Baraza Kuu Yanayofikishwa kwa umma wa Tanzania muda huu si mwisho wa mchakato wa kinidhamu ndani ya chama. Hatutochambua mashtaka ya kila mmoja mpaka baada ya kumalizika kwake kwa mujibu wa katiba ya chama ya mwaka 1962 toleo la mwaka 2019. Hata hivyo, tunalazimika kuwasomea wanachama wetu na wapenda demokrasia nchini barua iliyoandikwa na 50% ya viongozi hawa kwa mwongozo wa marafiki zao ndani ya CCM ili CUF chama cha wananchi kifutiwe usajili kwa kuhusishwa na uhaini. Naomba nisome hiyo barua. Ni barua iliyoandikwa tarehe 30 Agosti mwaka 2021 yenye reference number CUF/HQ/PLT 30/08/21 ikielekezwa kwa kamishna wa polisi Zanzibar. Inasomeka kama ifuatavyo: Ndugu, kuhusu tahadhari ya uvunjifu wa amani CUF makao makuu Mtendeni Zanzibar. Tafadhali husika na barua yetu kichwa cha maneno hapo juu. Tunapenda kutoa taarifa kwamba CUF makao makuu Zanzibar imemruhusu Abbas Juma Muhunzi kutumia ofisi makao makuu ya chama Mtendeni pamoja na afisi zote za CUF Unguja na Pemba baada ya kuzuiwa na mwenyekiti wa CUF Ibrahim Lipumba bila ya sababu za msingi na bila kufuata katiba. Kwa maana hiyo, sisi viongozi wa CUF tunamtambua Abbas Juma Muhunzi kama ni makamu mwenyekiti na kiongozi wetu halali wa CUF Zanzibar. Sababu ya kwanza ya mwenyekiti kumfukuza Mheshimiwa Muhunzi ni pale alipopinga matumizi mabaya ya fedha anayofanya mwenyekiti kwa kazi zake binafsi, huku mgao wa Zanzibar haupelekwi. Nyinyi polisi ni mashahidi. Hata mgombea wetu wa urais Zanzibar Musa Haji alifanya mikutano miwili tu ya kampeni uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 wakati Profesa Lipumba alitembea nchini kote. Sababu ya pili ni Profesa Lipumba alipotaka tuigomee serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mheshimiwa Muhunzi alimkatalia kwa kusema siasa za matatizo zimepitwa na wakati. Ushahidi wa kukasirika Lipumba ni pale alipomfukuza naibu katibu mkuu Ali Makame Issa kwa sababu tu kashiriki kugombea kiti cha spika wa baraza la wawakilishi. Vile vile kamfukuza Thnei Juma Mohamed kwa kuwa tu hakuzuia CUF Zanzibar kushiriki katika uchaguzi mdogo wa ubunge Konde. Na hii ndiyo maana Lipumba hakwenda Konde kushiriki katika uchaguzi wa ubunge ambao unahusu mgombea wa CUF na wala hakutoa hata senti moja ya kusaidia uchaguzi. Hii ndiyo maana tumemwita kiongozi wetu Mheshimiwa Abbas Juma Muhunzi tufufue chama baada ya kumuona hataki siasa za uhasama na chuki ambazo mwisho huishia fujo na kuuana. Wiki iliyopita Profesa Lipumba alimpigia mgombea wake mwenza Bi Hamida Abdalla aende Dar es Salaam wafuatane kwenda Ikulu ambapo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa na mkutano wa kupokea ripoti ya uchaguzi wa mwaka 2020. Hata hivyo, baada ya Bi Hamida kufika Dar es Salaam, Profesa Lipumba alimwambia arudi Zanzibar na hawakwenda Ikulu ambapo taarifa ilishapelekwa kuwa CUF itashiriki. Baadaye tulisikia kuwa alishauriwa na viongozi wa Chadema asiende Ikulu. Kwa siku za nyuma, wakati wajumbe wa Zanzibar wa Baraza la Wawakilishi wanagomea vikao vya baraza, upande wa bara wabunge walikuwa wanahudhuria vikao vya bunge, ikimaanisha kwamba kila upande wa muungano unaweza kuchukua msimamo wake wenyewe wa kisiasa kulingana na mazingira ya kisiasa ya upande husika bila ya kuathiri siasa ya ndani ya chama. Tumelazimika kutoa taarifa hii kwa sababu tumesikia mwenyekiti ametayarisha wavuta bangi kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar kuleta fujo makao makuu Mtendeni kwa madai eti tumemruhusu Mheshimiwa Muhunzi kutumia afisi. Sisi tunamtambua Mheshimiwa Muhunzi kama makamu mwenyekiti halali, na iwapo Lipumba hakubali aende mahakamani kutafuta tafsiri ya katiba. Ili kuepuka ghasia na pengine vita, tunatoa taarifa hii mapema ili hatua za kiusalama zichukuliwe. Tunashukuru kwa kutuelewa. Wako kwa niaba ya viongozi Zanzibar na bara, Mohamed Vuai Makame. Nakala makamu wa pili wa rais, Mheshimiwa Kamishna wa Polisi Zanzibar, msajili wa vyama vya siasa, Tume ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ZEC.
Hii ni barua iliyoandikwa na baadhi wale tuliosema ni 50% kwenda katika chombo tulichokitaja kwa ajili ya kuonyesha kuwepo kwa mipango ya vurugu au uhaini, na content yake ni kama mlivyoipata. Ndugu wanahabari, wapo pia waliotumia vyombo vya habari kupaza sauti zao kupinga mapambano ya kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na mikutano ya hadhara yanayoendeshwa na CUF Chama cha Wananchi na vyama vingine vya upinzani kinyume na maamuzi ya vikao halali vya chama na kujipendekeza kwa watawala wanaominya demokrasia. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa pia liliwapa nafasi ya kujieleza na kujitetea wale ambao hawakuhojiwa na kamati ya nidhamu na maadili kwa sababu mbalimbali, ili kuwapa haki yao ya kusikilizwa. Kwa kuzingatia ibara ya 83 ya katiba ya Chama cha Wananchi CUF ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilifanya maamuzi kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Musa Haji Kombo. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujitetea na kujieleza, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Musa Haji Kombo kutoa onyo kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A cha katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Pili, Mheshimiwa Yasin Mrotwa. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Yasin Mrotwa kutoa onyo kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Tatu, Mheshimiwa Ali Rashid Abarani. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Ali Rashid Abarani, liliamua kutoa onyo kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Hamidu Bobali. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Hamidu Bobali kutoa karipio kali kwa maandishi na kumweka katika kipindi cha miezi 6 ya uangalizi kwa kuzingatia ibara za 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Masudi Ali Saidi. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Masudi Ali Saidi liliamua kutoa karipio kali kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele B na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Said Omar. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Said Omar kutoa onyo kwa maandishi kwa kuzingatia ibara za 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A Na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Ahmed Salum Khamis, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kumvua nyadhifa zote za uongozi ndani ya chama na kumsimamisha wanachama kwa muda wa miezi 6 ya uangalizi kwa kuzingatia ibara za 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Hamida Abdallah Weshil, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili kwa kuzingatia uzito wa tuhuma, liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Dhifaa Mohamed Bakari, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Dhifaa Mohamed Bakari kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya chama cha CUF ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Mtumwa Ambari Abdallah, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Mtumwa Ambari Abdallah kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Chande Jidawi, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Ali Makame Issa, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Mohamed Vuai Makame, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya kumvua wanachama kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Ndugu wanahabari, katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019 ibara ya 10 ibara ndogo ya kwanza kipengele C inawapa haki wale wote wanaojihisi kutotendewa haki katika maamuzi haya ya kinidhamu yaliyofanywa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kukata rufaa mkutano mkuu wa taifa Ndani ya siku 14 tangu maamuzi haya wanayoyapinga kutolewa.